نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات ونيران، اللهم آمين. أحبة وأحباب رسول الله، أما في خطبتنا اليوم سنتحدث عن تعظيم السنة وموقف السلف في من عارضها أو استهزأ بشيء منها. Ndugu yangu Muislamu, jambo la kwanza usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa iyyakum min haythu amarana Allah subhanahu wa ta'ala wa hathana fi ayatihi kathira. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wa qala aidan: inna lilmuttaqina mafaza. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusia wewe ndugu yangu Muislamu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mafanikio yetu yako katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na wala si katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika hotuba yetu tutaangalia kwa siku ya leo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala ta'dhimu sunna wa mawqifu salafi al-umma fi man aradaha au istahzaa bi shay'in minha, kutukuza sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na msimamo wa wema waliotangulia juu ya watu ambao wanapinga sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, au mtu ambaye anafanyia istihzai sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. In wafaqana Allahu bidhalik, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atatuwafikisha katika hayo. Ndugu yangu Muislamu, kabla hatujaenda mbali Tunasema taadhimu sunna, vile vile tufahamu sunna. Mara nyingi leo inaposikika neno sunna, tafsiri ambayo inakuja katika vichwa vya watu walio wengi, wakaitafsiri sunna kwa mtazamo fulani, yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, kwamba analipwa thawabu mwenye kuifanya sunna na haadhibiwi mwenye kuiacha sunna. Wengi wetu tumekuwa wapuuzi wa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa sababu ya mtazamo wa namna hii ya kuielewa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na mimi sikusudii kusema sunna kwa maana ya almuradifu lilmandubi walmustahabbi. Simaanishi kwamba sunna ni mutaradifatu wa neno almandubu na mustahabu, wala almuqabilu lilmakruhi, na wala simaanishi sunna ninayoenda kuizungumza na kusudia kinyume na makruhu ikatosha. Na vile vile na wala sikusudii katika kuzungumzia sunna almuqabilu lilqur'ani, kwa maana ya kwamba ni kinyume na Qur'ani, kama yaqulun, kama watu wanapokuwa wanasema min alqur'ani kadha wa kadha wa min sunna kadha wa kadha. Kamwe simaanishi hivyo na sikusudii hivyo, bal asunna hiya hadiyu nabii sallallahu alayhi wasallama wa tariqatu nabii sallallahu alayhi wasallama. Sunna ni ule mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama na ile njia aliyopita nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ndugu yangu Muislamu, qala ahlu lugha, watu wa lugha wanasema, kama qala Abul Qasim Al-Asbahani, kwamba watu wa lugha wanasema nini kuhusu na neno sunna? Akasema sunna asira wa tariqa. Sunna ni sira, ni historia, ni njia. Wa qawluhum, na kauli yao wanaposema watu wa lugha, fulanu ala sunna wa min ahli sunna, wanaposema fulani yuko katika sunna, fulani yuko katika njia ya sunna, huwa wanamaanisha nini? Yani huwa muwafiqu liltanzil wal athari fil fi'li wal qawli. Huwa wanamaanisha ni mtu ambaye anaafikiana na Qur'ani, anaafikiana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama katika matendo na katika maneno yake, yanaendana na Qur'ani, yanaendana na sunna. Akasema lianna as-sunnata la takunu ma mukhalafati Allah wa mukhalafati rasulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu sunna haiwezekani mtu akawa kwenye sunna alafu anamkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala, anamkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallama. Haiwezekani akawa mtu huyo anaitwa yuko katika sunna. Kadhalika qala ulamau salaf, wanachuoni waliotangulia wanasema asunna, sunna maana yake nini?
Al-amalu bilkitabi wa sunna, ni kufanyia kazi kitabu na sunna. Wal-iqtidau bisalihi salafi, na kuiga mema ya wema waliotangulia, na wewe ukaishi kufuata ule mwenendo waliopita nao wema waliotangulia. Watibau al-athari, na kufuata athari. Athari manake ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ya maswahaba, ni maneno ya tabi'in, ukawa unaishi kwa kufuata haya. Hadhihi hiya sunna. Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, haiwi mmoja wenu ni mwenye kuamini mpaka mimi niwe napendeza kwake zaidi kuliko baba yake na kuliko mtoto wake na kuliko watu wote, mimi niwe napendeza kwake zaidi. Maanake ili mtume awe anapendeza kwako wewe ni kwamba fikra zako, mawazo yako, kuhukumu kwako, kutenda kwako, utangulize sunna. Tuangalie leo katika zama zetu watu walivyokuwa wamezipuuza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wanauliza, hivi hapo alipozungumza ni wajibu au ni sunna? Maanake anachotaka ni kuikimbia sunna ya Mtume, ni kutaka kuacha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Nur, falyanatun au yusibahum adhabun alimun, wajihadhari, wachukue tahadhari wale wenye kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallama, wasije wakapatwa na fitna. Na wanachuoni wakasema alfitna ma tusibu alqulub, fitna ni yale ambayo yanaenda kusibu nyoyo, ambayo min alkufri walnifaqi walbid'a washaki, ni katika mambo ya ukafiri na mambo ya unafiki na mambo ya uzushi na mambo ambayo ni ya mashaka na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiacha kufuata sunna ya Mtume, ima uingie kwenye ukafiri, ima uingie kwenye unafiki, ima uingie kwenye ushirikina, ima uingie katika mashaka na Uislamu wako. Akasema au yusibahum adhabun alim, wakasema ma yusibu fil abdani, ni yale ambayo yanawapata katika miili yao. Unapokhalifu sunna ya Mtume, ima upate adhabu ya kupigwa bakora au kupigwa hadi au kuwekwa jela au kuadhibiwa kwa namna yoyote ambayo utapata maumivu katika mwili wako kwa sababu ya kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, yaqulu Allah tabaraka wa taala, alam ya'lamu annahu man yuhadidi Allah wa rasula, hivi hawajajua ya kwamba yule anayempiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, yule aliyokaa upande mwingine na mtume amekaa upande mwingine na Allah yuko upande mwingine, fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha, kwamba mtu huyu anayo moto wa Jahannam na atakaa humo milele. Wadhalika alkhizyu alazim, na hiyo ndio fedheha iliyokuwa kubwa kabisa, mtu kukaa pembezoni mbali na mafundisho ya Mtume, mbali na mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu hawajali kuishi kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimuuliza vipi, mbona hufuati sunna ya Mtume? Anasema si sunna tu, Maanake nataka thawabu. Kama sitaki. Ndugu yangu Muislamu, wako watu ambao wanafanyia istihzai sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ni mambo ambayo yanawaingiza kwenye ukafiri. Qala Ibn Qudama, man sabba Allah ta'ala, yeyote atakayemtukana Allah subhanahu wa ta'ala, kafara, huyu amekufuru. Sawaun kana hazilan au jadan, ni sawasawa alikuwa anafanya utani, anafanya mzaha, au alikuwa yuko serious, amemtukana Allah, huyu amekufuru. Akasema wakadhalika man istahzaa billahi tabaraka wa taala wa au biayatihi au birusulihi au bikutubihi. Akasema vile vile mwenye kufanyia istihzai, kumfanyia istihzai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanyia istihzai aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanyia istihzai mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wanataniana, unasema unakuja kama Yesu, wewe umekuwa Yesu. Huyu sio nabii wa Mungu mpaka unafanya istihzai kwa nabii wa Allah. Alaysa nabii Allah? Mwenye kufanya istihzai kwenye Qur'ani, kwenye Sunna. Limekuja tukio katika vita vya Tabuk, watu waliokuwa wanatembea wanaenda kwenye vita hivyo, mmoja akasema ma raaina mithla qura'ina haulai arghaba butunan wa akdhaba alsunan wa ajbana inda liqai min haulai. Sijapata kuona watu ambao wanapenda matumbo, watu ambao wanasema uongo sana, watu ambao ni waoga sana kuliko masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Istihzau bisahaba, istihzau bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Auf ibn Malik alipomsikia huyu bwana akizungumza maneno haya, akamwambia innaka munafiqun kadhabta wa innaka munafiqun, umesema uongo na wewe ni munafiki. Wala ukhbiranna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, wallahi habari hii lazima nimfikishie Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wanafika kule kwa Mtume wanakuta aya ilishashuka. Ukiwauliza watasema tulikuwa tunapiga porojo tu ili safari iwe fupi. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Waambie kwa aya, kwa Mwenyezi Mungu na aya zake na mtume wake ndio mmeona mfanye istihzai, msitoe udhuru kwa hili, ninyi mmekwisha kufuru, mmekwisha kufuru kwa hili. Kama kuna watu tutawasamehe ni wale ambao hawakuunga mkono hoja hii, lakini waliokuwa wanasapoti wataingia katika ukafiri. Ndugu yangu Muislamu, kufata sunna, taadhimu sunna, kutukuza sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni lazima tutazame waliotutangulia. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatupasa sisi kuvitazama na kuviangalia ni pamoja na kuwa makini kupuuza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuidogesha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ndugu yangu Muislamu, Ibn Sirin hadatha rajulan yawman an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alimsimulia mtu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Akamweleza jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. Yule mtu akasema, qala fulanu kadha wa kadha, fulani bwana amesema hivi na hivi. Ina maana yule anatofautiana na alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Sirin, aqulu laka qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nakwambia amesema Mtume, wewe unasema amesema fulani. Akamwambia, la ukallimuka abadan, kuanzia leo mimi sintokusemesha tena, mimi sintoongea na wewe tena. Angalia masahaba walivyokuwa makini na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Imamu Shafi'i siku moja aliulizwa na mtu mmoja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, akamuuliza, atakhudhu bihadha, utachukua hii hadithi ya Mtume waifanyia kazi ya Imam? Akamwambia, raaitani kharajtu min kanisatin au ala zinnarin hatta idha sami'tu qawla rasulillahi sallallahu alayhi wasallama la aqulu bihi. Unaniuliza mimi hivi, umeniona mimi nimetoka kanisani mpaka nisichukue hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unaniuliza utachukua hii hadithi ya Mtume, umeniona nimetoka kanisani mimi ni mtu wa kanisa. Watu waliokuwa wanajua sunna na utukufu wa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, tuko katika taadhimu sunna, kutukuza sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tuangalie fi ta'jili uquba man lam yu'addimi sunnata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kufanyiwa haraka kupata adhabu kwa watu ambao hawatekelezi, hawatukuzi sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Yako mengi, lakini tujaribu kuangalia machache katika hayo. Hadithi ya Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu, ala amuwie radhi, anasema akala rajulun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, alikula mtu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, bishimalihi, kwa mkono wake wa kushoto. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama lahu fakul biyaminika, Mtume akamwambia kula kwa mkono wako wa kulia. Qala la astati'u, yule mtu akasema siwezi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la stata'ta, na hautokaa uweze tena kula na mkono huo wa kulia. Qala ma mana'ahu illa alkibru, hakuna kilicho aliyokataa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, yafaa kumfanyia taazir mtu anayepinga hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anayekanusha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyomfanyia Abdullah ibn Umar, akamtukana matusi makubwa mtoto wake. Na wanasema wanachuoni, inafaa kumuhama mtu anayepuuza sunna za Mtume, na sio kumuhama kwa sababu ya mambo yako binafsi, kwa sababu amekujeruhi wewe, ni kwa sababu ya dini, iwe ni kwa sababu ya sunna. Amesimulia Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail katika Kusherehesha Sahihu Muslim, anasema qara'tu fi baadhi alhikayati, nimesoma katika baadhi ya hikaya, baadhi ya simulizi, anna baadhi almubtadi'a hina sami'a qawla nabii sallallahu alayhi wasallama. Sikiliza katika istihzai, wale wanaofanyia istihzai sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Nimesikia kwamba mmoja katika watu wazushi aliposikia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo inasema idha staiqadha ahadukum fala yaghmisu yadahu fil inai hatta yaghsilaha, anapoamka mmoja wenu asiingize mkono wake kwenye chombo mpaka auoshe. Fa innahu la yadri aina batat yaduhu, kwani yeye hajui alipolala mkono wake ulilala wapi. Huyu mubtadi'i, dhalika almubtadi'u madha qala, yeye mubtadi akafanya istihzai akasema ana adri aina batat yadi, mimi ninajua bwana mkono wangu ulilala wapi. Akasema fil firash, mkono wangu najua ulilala kwenye tandiko. Sheikh anasema kwa istihzai hiyo aliyoifanya mtu huyu kwa kusema kwamba yeye anajua mkono wake ulilala wapi, wanasema fa asbaha qad adkhala yadahu fi duburihi ila dhiraihi, wakaamka asubuhi yule bwana ameingiza mkono wake kwenye utupu wake wa nyuma mpaka kwenye dhiraa, kwa kufanyia istihzai sunna ya Mtume ya kuosha mikono pembeni kabla ya kuingiza kwenye chombo wakati unapokuwa umeamka. Puuza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Leo mtu hata akiambiwa mbona unanyoa kiduku, anasema kichwa si changu, kwani cha kwako? Qala Kutubuddin, vile vile Kutubuddin anatusimulia anasema, balana, imetufikia anna rajulan, kwamba mtu mmoja yuda Aba Salama, alikuwa anaitwa Aba Salama, alikuwa ni mtu wa miziki miziki, ni mtu wa mpuzi puuzi wa mambo ya dini, hajali mwisho wa mambo. Aliposimuliwa hadithi ya kupiga mswaki, hadithi ya mswaki, yeye akasema wallahi la astaku illa fil makhraj, akasema wallahi mimi sipigi mswaki, labda niingize mswaki huo kwenye utupu wangu wa nyuma. Na akachukua ule mswaki akauingiza kwenye utupu wake wa nyuma. Wanasema mtu huyu aliendelea kuishi miezi 9 akiwa anashtakia anaumwa na tumbo na hiyo sehemu ya utupu wa nyuma akiwa anapata maumivu. Baada ya miezi 9 akazaa mnyama ambaye mnyama huyu anafanana na panyabuku, juradhu. Akazaa kinyama ambacho kina miguu minne alafu kichwa cha samaki. Utupu wake ni kama utupu wa sungura. Na kikapiga ukelele kile kinyama mara tatu. Binti yake yule bwana akanyanyuka akachukua jiwe akakipasua kichwa. Watu wakaja wakashuhudia kabla hakijauawa, na wengine waliona baada ya kuwa kimekufa. Lakini wakati yeye hakuchukua muda wa kuishi, aliishi siku 2, siku ya tatu akafa, akiwa anasema hadha alhayawanu qatalani wa qata'a muai. Anasema hichi kinyama ndio kimeniua mimi na ndio kimenikatakata utumbo wangu. Anasema walishuhudilia watu wengi na makhutabaa walienda kuangalia tukio hilo, kwa sababu ya mtu aliyefanyia istihzai sunna. Unaambiwa fadhila za sunna, unazungumza maneno machafu katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tujiulize ndugu zangu katika imani, hivi bado tuko kwenye sunna au tumehama? Tunazifanyia kazi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nuadhimuha am la? Tunazitukuza sunna za Mtume au hatuzitukuzi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndugu yangu Muislamu, kwa sababu muda haututoshi, lakini lengo na madhumuni turudi katika sunna, tuache kudharau sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yale ambayo Mtume hajayafanya tuyaache. Leo watu wanakusanyika wanasema wanafanya maulidi, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyafanya. Na kama ingekuwa ni kheri, na kama ingekuwa ni sunna, na kama ingekuwa ni mambo yenye kupendeza, ameshindwa kuyafanya Mtume, wangefanya maswahaba. Ndio watu waliokuwa na mapenzi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo sisi tunayafanya yale ambayo hakuyafanya Mtume na wala sio sunna, lakini tunapoambiwa yale ambayo ni sunna tunayaacha, tunasema kwani kufanya sunna si unalipwa thawabu na usipofanya hauadhibiwi? Mbona watu wameadhibiwa? Je, katika kusoma maulidi ni wapi Mtume akafundisha? Kama ni ibada alitufundisha tuanze na mlango wa ngapi na tumalizie mlango wa ngapi? Kwa sababu ibada ya hija Mtume amefundisha uanze kuhirimia wapi na umalizie wapi katika hija. Ametufundisha swala tuanzie wapi tumalizie wapi, na unapokuwa umesimama usome sura gani, baada ya sura al-Fatiha unasoma nini? Ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani katufundisha kwamba mlango wa kwanza au mlango wa pili usomwe baada ya muda gani au baada ya dakika ngapi? Hayakuja haya isipokuwa ni kwa sababu ya kumpinga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ni kwa sababu ya kutokuwa na mapenzi ya dhati na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salat.